Alizalikaka alikuwaka sawa. Ubipindi moya tu ndio tunaona anakuwa na ingama ngambo moya mpaka leo hii hana mvuma wowote.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, sauti hii ni sauti ya Ishaqa ibn Toha almaarufu Upanga wa Radi. Sauti inatoka katika ardhi ya Kindu, ni jimbo la Manyema, na hapa unaponiangalia niko na mwanamama, ni mwanadada kwangu, na walilahi alhamdu tuko na mwanawe hapa ambaye kijana huyu ni kijana ambaye amepitia majanga toka utotoni mwake, na leo nimependa kuweza kuhojiana naye ili mradi niweze kutengeneza moja ya nafasi katika imani yako, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, ambayo hii itakuwa ni bora kwako, na ukijua kwamba ni bora basi utaitekeleza jambo hili. Lakini moja kwa moja niweze kumuuliza mama yangu ajifahamishe, alafu atuambie kulingana na mwanaye ambaye mtoto huyu ukimwangalia mazingira yake, mazingira ambayo ni ya utata katika kutembea kwake, na hii imetupa unyonge na inatupa moyo wa huruma sana kuona kwamba lazima tuze tutengeneze jambo hili. Dada, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Habari ya saizi?
Salama.
Pole kwanza kwa majanga, sijui unaitwa nani?
Asante, mimi naita dada Faila.
Dada Faila, tunaona hapa huu ni mtoto wako. Mtoto wako wangapi huyu?
Mtoto wangu wa kwanza we.
Tunaona tulipofika hapa, naona bado hajatembea miaka hii ambayo yuko nayo, naona mtoto bado anatambala. Nini kinachotokea mpaka aendelee kutambaa?
Mtoto wangu alizalikaka hivi depu mtoto wake.
Na sababu ilifanya mpaka awe anatambala ni kitu gani kingine kilitokea katika kuzaa kwako?
Yeye alizalikaka na miezi 7. Lakini wakati alizalikaka alikuwaka sawa. Kubipindi moya tu ndio tunaona anakuwa na ingama ngambo moya mpaka leo hii hana mvuma wowote. Tunaenda naye mahospitali nyingi, madawa kila kona, bakatuambia mwende huku kuko uponyaji, tunaenda atuone mafanikio. Mpaka leo vile iko pale, hakuna mabadiliko yoyote. Mpaka leo hivi tunakuona we shehe wangu, kwa nguvu ya Mungu mubane nao mkono wako, Allah atatia wepesi inshallah.
Inshallah. Naam, ndugu yangu, natumai kwamba umesikia moja katika historia fupi ya kuzaliwa mtoto huyu. Ni mtoto ambaye amezaliwa kwanza kwa miezi 7, lakini baada ya kuzaliwa alikuwa na hali yake ilikuwa iko shwari, lakini katika mazingira ikaja kuonekana baada ya mida mtoto akaanza kuegama upande mmoja, na mpaka sasa imetokea yeye kuwa mlemavu. Lakini katika tafiti za kidaktari na tafiti za matibabu ni kama vile pametokea baadhi ya uzembe fulani wa ufuatiliaji wa mtoto. Lakini kuombe wewe ambaye uko unatusikiliza na kutufuata kamida kama na hii, tufanye dua kwa pamoja na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tuongeze nguvu ya ziada, maana kijana huyu anahitaji matibabu, kijana huyu anahitaji apate gongo. Lakini nataka nipate fikra yako, una nia gani, una malengo gani kwa ajili ya kuweza kusaidia mpaka mtoto huyu aweze kusimama? Mbele ya runinga yako, skrini yako, kuna namba zetu zinapita mbele yako. Ikiwa kwa nje ya nchi ya Kongo unaweka 243 89 40 90 682. Ishaka Taha litakujia jina langu, na unaweza ukasaidia katika mchango wako, wazo, fikra, uwezo, ili mradi kijana wetu huyu apate kusimama. Hebu nimuulize mama, kijana anaitwa nani?
Kijana naitwa Placide Kataka.
Naam, Placide, salamu alaikum.
Salamu.
Mambo?
Mambo.
Mambo?
Poa.
Poa. Yaani mtu akikwambia mambo anasema Haya.
poa.
Niambie, unapendelea na uanze tembea leo? Ukianza tembea utakuwa unakimbia? Mashallah, Mungu akujalie uanze kutembea. Waambie watu wanaotazama, waambie salamu alaikum.
Alaikum.
Wape wa salamu alaikum.
Alaikum salama.
Mashallah, mashallah. Kwa hiyo kijana wetu huyu naye anahitaji kutembea kama watoto wengine, na umri wake bado uko chini, maana yake kuna uwezekano mkubwa wewe kutembea.
Tumeangalia mapito ya miguu yake, ni miguu ambayo unaona kweli amebebana, amesharegea muda mrefu, na kile kipindi cha kukaa sana chini, yote yanaweza kumfanya kuwa mlemavu, lakini pamoja na dua zenu, kudra ya Allah, anaweza akasimama na akitembea. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.